السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, leo hadithi ya leo ni hadithi ya Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri. Wengi wanajua kwamba umesikia sana an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, lakini kwa majina yake kamili ni Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu. Anin nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapigia mfano, anawaelezea kisa ambacho kilitokea kabla yetu sisi, lakini bado inahusiana na mambo ya tauba. Akasema, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, alikuwepo mtu kabla yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa amefanya maovu, amefanya mauaji, ameua watu kuanzia 1, 2, 3 mpaka amefika watu 99, anawaua tu. Fasala an a'lama ahli al-ard, ikafikia wakati sasa anarudi nyuma, anataka kufanya tauba, anataka kuomba msamaha. Akaulizia ni nani ambaye ni mjuzi, akona ilmu ya dini katika watu ambao walikuwa wanaishi wakati huo. Fadulla ala rajulin alimin, akaambiwa kuna mtu fulani huyo tunamjua kuna ilmu ya dini. Akaenda kwa huyo bwana, faqal, akamwambia innahu qatala 99 nafsan, hakika ameua nafsi 99. Fahal lahu min tauba, je, anaweza kupata tauba? Yule bwana akamshangaa, faqala la, wewe ni muuaji, wewe unawezaje kupata tauba? Wewe hapana, hupati, kuna tauba. Faqatala, yule bwana akaona, kama basi sipati tauba, wacha na wewe nikuue. Akamuua. Fakammala bihi mia, akakamilisha sasa 100. Wal qissa ma'ruf, wengi wenu mnakijua. Alipokamilisha nafsi 100, thumma sa'ala an a'lama ahli al-ard, hakukata tamaa bado, akaulizia tena mwingine, je, kuna mwingine ambaye ni mjuzi mwenye ilmu ya dini? Fadulla ala rajulin alimin, akaambiwa kuna mtu fulani sehemu fulani, huyo ako na ilmu ya dini. Faqal, akaja kwa ule bwana akamwambia, innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min tauba, je, ameua nafsi 100 bwana, je, anaweza kupata tauba? Alipoenda kwa yule bwana mwanachuoni alim, faqal, yule bwana akamwambia, naam, unapata tauba. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, na nini kitakuzuia Baina yako na tauba? Nini kitakachofanya wewe usisamehewe? Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe, lakini kwa sharti, fanya hivi. Yule bwana akamwelekeza, intaliq ila ardhin kadha wa kadha, nenda toka mahali upo hapo, mahali hapo umezoea kuona huwa umefanyaje, toka hapo nenda sehemu kadha wa kadha, fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala fa'budillaha ma'ahum, huko kuna watu wanamwabudu Allah, nenda kaabudu na wao. Toka kwenye ile mazingira ya kufanya madhambi, nenda kwa mazingira ambayo ni ya watu wa kufanya taa na watu wa kufanya takwa, watu wa kufanya ibada. Wala tarji ila ardik, usirudi huko mahali ulikokuwa. Fa innaha ardun su, hiyo ni ardhi mbaya, hiyo ni ardhi ya watu ambao kwamba wanakupelekea wewe kufanya makosa kama yale. Fantalaqa hatta idha nasafa at-tariq, yule bwana akatoka mpaka alipofika katikati ya njia, baina yake yeye, baina ya mahali anakotoka na mahali anakokusudia, atahu al-maut, mauti yalimjia. Ashafanya tauba, bado ako kwenye process ya kufanya tauba, ako kwenye hali ya kuhamia kule kwingine, ili aende akakae chini akafanye ibada, akafanye adhkari zake, aombe tauba. Kabla hajafika kule, mauti yamempata. Wakati mauti yalipompata, amekufa, yuko chini. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, malaika wa rahma walikuja pale, malaika wa adhabu walikuja pale, wote wanamng'ang'ania. Hawa wakisema oh, huyu alikuwa anaenda kufanya tauba, ni wetu sisi. Wale wa rahma wanafaa kumpeleka peponi. Wale wengine wa adhabu pia wanasema huyu bado hajafanya tauba, ndo alikuwa anaenda, ni wetu sisi, tumchukue. Ehe, wakisema hivyo, innahu lam ya'mal khairan qat, hakuna huyu hajafanya chochote. Faatahum malakun fi surati adami faj'aluhu bainahum ay hakam. Ghafla kidogo malaika mwingine akaja, lakini huyu malaika anayekuja ako kwenye umbile la kibinadamu ya kawaida kabisa. Wale ni malaika, hawa malaika wengineo, kuna maiti pale katikati yao, lakini kuna malaika mwingine alikuja, lakini katika shakli na umbile la kibinadamu kabisa. Wanamuona huyu ni mwanadamu, wakamfanya kwamba yeye ni hakimu. Bana, haya, hebu tusaidie hapa. Hawa wanasema hivi kwamba huyu ni wa motoni na hawa wanasema hivi kwamba huyu ni wa peponi, tusaidie hapa. Basi walipomfanya kuwa hakimu, faqal, akawaambia qisu baina al-ardain, hebu fanyeni vipimo baina ya ardhi mbili. Yeye yuko katikati, kule anakokwenda ndo kwa watu wazuri, kule anakotoka ndo kwa watu wabaya. Basi qisu baina al-ardain, gawanyeni au mpime katika baina ya ardhi mbili hii. Fa ila ayatuhuma kana adna fahuwa lahu, mahali itapatikana pako karibu na yeye, basi yeye atakuwa ni mtu wa hiyo sehemu. Bimaana ikipatikana yeye bado yuko karibu na kule alikotoka, bimaana huyo ataenda wapi? Katika moto. Ikipatikana yeye yuko karibu na kule anakokwenda, basi yeye atakwenda katika janna au atachukuliwa na malaika wa rahma. Faqasu fawajaduhu adna ila ardi allati arad, wakafanya vipimo wakapata Yuko karibu na ile ardhi ambayo alikuwa akikusudia kwenda. Faqabadathu malaikatu rahma, hivyo moja kwa moja akachukuliwa na malaika wa rahma. Kwa sababu gani? Ilipatikana yeye anakusudia kule kwenda kwenye kwa watu wa kheri, basi malaika wale wakamchukua moja kwa moja. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, bimaana utaipata katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3470. Ukienda katika Sahihi Muslim utaipata ni hadithi nambari 7008, hadithi nambari 7008 katika Sahihi Muslim. Lakini pia utaipata katika Musnad wa Ahmad pia vile vile utaipata ni hadithi nambari 11664 katika Musnad wa Ahmad. Maashara almuslimin, tukomee hapo. Hadithi hiyo tutaielezea kesho insha Allah taala, kwa ajili ya wakati watu wanakimbilia shughuli mbalimbali. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.